Jinsi ya kupokea kutoka kwa Bwana. Jinsi ya kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza leta kitu kwako, lakini usijue namna ya kupokea kitu hicho. Kuna jinsi ya kupokea kutoka kwa Bwana. Na watu wengi wamekuwa wakiomba vitu na hawapokei vitu vile. Na watu wengi wamekuwa sana mahitaji, wanaomba sana, lakini bado hawapokei kile kitu ambacho wamekiomba kwa muda mrefu sana. Leo naenda kukufundisha kabisa jinsi ya kupokea kitu chochote ambacho unakiomba kutoka kwa Mungu wetu. Na kama ni mgeni sana, ndo mara ya kwanza kabisa kuangalia video hizi ndani ya Jehova Media TV Online, unaweza kusubscribe na kupata taarifa wa kwanza kabisa napofundisha vipindi mbalimbali, shuhuda mbalimbali na vishirikishi mbalimbali. Twende sambamba. Hakuna kitu cha bure, lazima kwanza ulipe gharama ili upate kitu kwa Bwana. Mungu anapokuwa anatoa kitu huwa hatoi bure. Huwa kuna lazima ulipe kwanza gharama ya kupokea kile kitu kutoka kwa Bwana. Mfano, unapoenda dukani, lazima cha kwanza utoe hela ndipo kwanza uweze kupatiwa kitu ambacho unakihitaji. Lazima ujue namna ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Je, ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, unafanya kazi kwa namna gani? Kitu cha kwanza ambacho ulimwengu wa roho unafanya nacho kazi huwa ni imani. Ngoja kwanza nikufundishe kidogo kuhusu jambo imani. Imani hutumika kama malipo kutoka katika ulimwengu wa Mungu au ulimwengu wa roho. Kwa kitu ambacho kinatumika kama gharama ya malipo ili uweze kupokea kitu kutoka kwa Bwana huwa ni imani. Na kwa nini imani? Imani tunasema kwamba faith is a substance or sometimes can call it as a hope. Na naposema kwamba imani, imani maana yake imani ni kitu. Imani ni kitu ambacho kinaonekana na kushikika, ambacho unakitarajia, means hauna kwamba unakiona kwa sikio, lakini imani ni kitu ambacho kinaonekana na kushikika, ambacho unakitarajia, means hauna for that time, lakini unakitarajia kukipata kwa wakati fulani. Ukitaka kuchukua kitu kwenye ulimwengu wa kiroho, lazima utangulize kwanza imani. Huwezi kupokea kitu kwenye ulimwengu wa kiroho bila kutanguliza imani. Kuna aina mbili za imani. Imani ya kwanza kabisa, kumwamini Mungu na kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kabisa kitu cha pili, kuamini kuwa katika yeye utapata kile unachokihitaji. Means faith as a medium of exchange. Kunaposema imani, manake ni medium of exchange. Tumaini ni chombo kinachobeba imani. Tumaini means matarajio. Kuna tofauti kubwa sana kati ya imani na tumaini. Soma Warumi sura ya 12, soma Warumi sura ya 12 mstari wa 12. Utajua tofauti iliyopo kati ya imani na tumaini. Watu wengi huwa wanakuwa na tumaini badala ya kuweka imani. Kwa unapoenda kusoma kitabu hiki cha Warumi sura ya 12 mstari wa 12, utaenda kuona tofauti iliyopo kati ya imani na tumaini. Na katika fahamu za mwanadamu, ufahamu wa wanadamu umegawanyika kwenye vipengele viwili. Kuna conscience na subconscious. Ufahamu wa ndani ni ule ambao unazaliwa nao, na ufahamu wa nje ni ule ambao mwanadamu anaupata kulingana na mazingira. Na ili uweze kupokea kitu cha rohoni, lazima kwanza conscience na subconscious vifanane. Maana ule ufahamu wa ndani na ule ufahamu ambao unaupata kulingana na mazingira viweze kufanana. Hapo utaweza kupokea vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Ufahamu wa nje ukishaona jambo na kupelekea ufahamu wa ndani, kama ufahamu wa ndani utapokea vema, hilo jambo lazima litendeke vema. Kwa kitu cha kwanza kabisa, ili mtu uweze kupokea kitu kutoka kwa Mungu, manake ufahamu wa nje ukishaona jambo inabidi upeleke kwenye ufahamu wa ndani. Ule ufahamu wa ndani ukiona jambo sawasawa na ufahamu wa nje, tayari lile jambo huwa linatendeka vema. Zingatia jambo unachokitaka hapa duniani kipo. Kazi ni namna kukifanya kije kwako. Means unapofocus kwenye jambo fulani, Kazi ya Mungu ni kukupa mipango inayoendana na fokasi yako. Kumbuka, kitu ambacho Mungu anakiangalia huwa ni imani. Kudhamiria ndo imani. Unaweza kusema kwamba au imani nifanyeje nionekane tayari na imani machoni pa Bwana. Imani ambayo Mungu aniangalia huwa anaangalia nia ya moyo. Maana kule kudhamiria kwako juu ya jambo fulani tayari huwa ndo imani. Na tendo la kusubiri, ile tendo la kusubiri huwa tunaita kwamba ni tumaini. Kwa kitendo cha mwanadamu kusubiri kipindi ambacho ameomba huwa ni tumaini, na kile kitendo cha mwanadamu kudhamiria kupokea jambo fulani, kuomba siku zote jambo fulani, tunaita kana kwamba hili hapa napoonyesha sasa, hilo sasa ni nini? Ni tumaini. Imani ni kile kitu ambacho unakitaka. Imani ni kile kitu ambacho unakitaka. Kwenye Biblia ya Kiingereza imesema kwamba imani au faith is a substance. Means substance ni kitu ambacho kinashikika, ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa imani huwa ni kitu ambacho kinaonekana, maana imani ni kile kitu ambacho unakihitaji kwa wakati huo. Kama unahitaji gari, kama unahitaji nyumba, manake ile ndo imani ambayo tayari unaitaka. Manake imani is a yani faith is a substance. Kwa imani ni kitu ambacho kwa wakati wao ukioni, lakini huwa ni kitu ambacho tayari kipo. Katika Waebrania sura ya 11 imesema kwamba imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni bayana mambo yanayotarajiwa. Maanake faith ni bayana, maanake unaweka bayana ya kitu ambacho unakitarajia kukipokea. Kwa jifunze jinsi ya kupokea kitu toka kwa Bwana. Weka focus kwa vitu ambavyo ni vichache. Usiweke focus kwa vitu vingi sana. Weka focus kwa vitu vichache kulingana na muda ambao unao, kulingana na muda ambao unaotarajia machoni pa Bwana, utapokea vitu ambavyo unavi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jifunze pamoja nami Preacher Timothy Raphael.